Ni ziara ya katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Sophia Mjema ambaye amefika katika ofisi za Azam Media hapa maeneo ya Tabata, Dar es Salaam. Na ziara yake hiyo lengo kubwa ni kuzungumza nasi, lakini kujionea mambo mbalimbali yanayofanyika katika ofisi hii. Na wakati tu amefika hapa, ametembelea katika maeneo hayo ya utendaji kazi ikiwemo studio ya radio, studio ya dubbing ambayo inaunganisha maneno pamoja na wasanii mbalimbali katika tamthilia, lakini vile vile katika studio ya michezo na studio kuu ya habari na vipindi vingine.
Kwenye idara ya itikadi na uenezi haijatimia kama hakuna media kwenye upande wa TV, kwenye upande wa radio na kadhalika. Kwa hiyo tumekuja tuone kwamba watu tunaofanya kazi nao kina nani, tutafanyaje kazi. Kwa hiyo imekuwa ni muhimu sana kwangu mimi kuja na kuendeleza yale ambayo yalikuwa yanaendelezwa na wenzangu waliopita, na mimi pia nimekuja leo nimeona hapa. Kwa kweli nimefurahishwa sana na vyombo vilivyopo hapa. Ni vyombo vya kisasa sana. Tumeona vitu vingi, tumeona kwenye ile studio ya dubbing, tumeona studio hizi zingine ambazo zipo, studio ya sports. Bahati mbaya tu najua wote hawakuwepo, wangekuwepo pale tungezungumza leo kuhusiana na mpira, lakini hawakuwepo. Lakini pia tumeenda kwenye studio ile kubwa ambayo kuna pale Morning Trumpet, kuna studio ya taarifa habari na kadhalika. Kwa kweli mambo yenu ni mazuri na mmeendelea vizuri sana. Nimefurahi, nimeambiwa bwana mtakuwa na studio tena kubwa itakao kuwa na watu 600, hongereni. Kwa hiyo mambo yatakuwa ni makubwa, audience watakuwa pale, wataweza kuuliza maswali pale pale, wataweza kuongea, waka interact na presenters. Well done. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, mambo ni mazuri na mmepiga hatua kuliko huko tulivyokuwa tukija nyuma, tulikuwa tunaiona studio.
Huyo ndio katibu wa itikadi na uenezi CCM Sophia Mjema akieleza yale aliyoyaona hapa na kuhusiana na ziara nzima ya Azam Media. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.